Bwana, kunako matukio ya kimichezo leo Juni 9 mwaka 2022, hebu tuanzie hapa. Leo kulikuwa na uzinduzi wa kombe ambalo atakabidhiwa bingwa wa NBC Premier League na lilizinduliwa rasmi na viongozi mbalimbali wakiwemo wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC, yani benki ya NBC. Sasa kwanza hebu nikufahamishe swala hili ni kwamba bingwa wa ligi kuu ya NBC atakuwa na zawadi mbili za fedha kutoka kwa Azam Media Limited, mwenye haki ya matangazo ya television, lakini pia na benki ya NBC kama wadhamini wakuu wenye haki ya jina la ligi. Bonus kutoka Azam Media itakuwa ni shilingi milioni 500, kutoka NBC itakuwa ni shilingi milioni 100. Sasa kwa maana hiyo bingwa ligi kuu msimu huu wa 2021-2022 atapata jumla ya shilingi milioni 600. Hizo ndo taarifa ambazo zikufikia hapo ulipo. Lakini matukio mengine pia ambayo yametokea kimataifa au tuseme kitaifa pia, hebu tuanzie pia hapa. Kwanza ni bodi ya ligi kuu kupitia kwa ofisa mtendaji mkuu Almas Kasongo leo Juni 9 ametambulisha kombe jipya atakalokabidhiwa bingwa msimu huu. Bodi hiyo pia imetaja kitita cha shilingi bilioni 1.8 kama zawadi ya bonus na bonus kwenye ligi msimu huu kubwa msimu huu, huku bingwa akitengewa pia shilingi milioni 100 kutoka NBC na shilingi milioni 500 kutoka Azam. Nadhani hii nishakwambia, ndio. Sasa pia taarifa nyingine ni kutoka pale kwa Etoo ambapo amewasili hapa jijini Dar es Salaam, na ni kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Cameroon Samuel Etoo ameweza kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, tuseme International Airport. Etoo amewasili Dar na kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni ambacho kinacheza dhidi ya Burundi, mchezo wa kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa Afrika, yani AFCON 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba tunaambiwa bondia Hassan Mwakinyo ameporomoka kwa nafasi 16 kwenye viwango vya ngumi za kulipwa ya duniani sanjari na kupoteza nusu nyota. Bondia huyo namba 1 nchini ametajwa kuwa wa 33 duniani kwenye uzani wa Super Welter. Awali Mwakinyo ambaye sasa anaishi Marekani alikuwa nafasi ya 17 mwenye nyota 4 akihitaji nyota moja kuingia kwenye orodha ya magwiji wa bondia duniani wenye nyota 5 wakitofautiana point. Kwa mujibu wa mtandao wa ngumi za kulipwa wa duniani BoxRec, Mwakinyo sasa ana nyota 3.5. Haya, sawa. Kunako anga za kimataifa basi tunaambiwa Liverpool yatibua United dili la Nunes. Ni kwamba klabu ya Liverpool imeingilia kati katika dili la kutaka kumsaini mshambuliaji wa Benfica Darwin Núñez ambaye alikuwa anahusishwa na Manchester United. Benfica inahitaji kiasi cha shilingi euro milioni 80 kupata saini ya mshambuliaji huyo ambaye alimaliza msimu wa 2021-2022 akiwa mfungaji bora ligi ya Ureno, Liga Portugal na mabao 22. Naam, lakini pia Lacazette mitatu Lyon, klabu ya Lyon ama Lyon imemrudisha mshambuliaji wake wa zamani alikuwa anakipigia Arsenal Alexandre Lacazette kwa kandarasi ya miaka 3. Lacazette alijiunga na Arsenal mnamo mwaka 2017 kwa euro milioni 40 akitokea Lyon ya Ufaransa na amerudi nyumbani kama mchezaji huru. Hebu mimi naomba nitamatishe hapo. Habari nyingine pia utazipata wasaa mwingine. Kaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube ikiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV. Hakikisha pia una subscribe, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.